EATV, KibiasharaZaidi.
Nabaki Afrika tunafanya biashara ya bidhaa bora za ujenzi, na bora ndio neno muhimu kuliko vyote katika hiyo sentence, maana wapo ambao wanauza bidhaa zingine, lakini sisi tumefocus kwenye bora zaidi. Na hii ilikuwa niseme ni maono ya walioanzisha biashara hii mwaka 1994. Nabaki Afrika bidhaa yetu kubwa kabisa ni maezekeo, lakini tuna bidhaa nyingi zaidi. Tumeziweka kwenye magrupu mbalimbali. Group la kwanza ni maezekeo, kama unavyojua tunauza vigae vya Decra, lakini pia tuna vigae vya Fortiza ambavyo ni option ya pili ambayo kidogo ina ukubwa zaidi kwa watu wenye miradi mikubwa. Kutoka kwenye maezekeo tuna shade net kwa ajili ya parking za magari. Tunategemea of course ungependa kuvuna maji baada ya kuwezeka na sisi. Pia tunauza gata mbalimbali za ukubwa mbalimbali, za size, za shape mbalimbali kutokana na mapendeleo yako. Pia kutokana na vigae vyetu tunaviuza kuwa vimepitishwa na WHO kwamba maji yake ni salama, unaweza ukayavuna ukayatumia kwenye matumizi yoyote. Tunauza kemikali za ujenzi, na kwenye kemikali za ujenzi, kemikali muhimu au kubwa sana ambayo Watanzania wangependa wajue ni kemikali za kuzuia maji, tunasema waterproofing. Una paa linalovuja, una ukuta unaovuja, una zege inapitisha maji. Sisi tunauza bidhaa za kudhibiti hayo maji yasitoke kwenye upande wa mabwawa ya kuogelea. Tunauza kemikali za kuzuia wadudu kwenye mabwawa ya kuogelea. Tunauza vifaa mbalimbali vya mabwawa ya kuogelea ambavyo swimming pool. Na mwisho kabisa tuna bidhaa tunaziita geosynthetics. Hizi kuna hii ambayo inaitwa geotextile, kuna geomembranes. Hii ni kwa wakandarasi ambao wanafanya ile miradi mikubwa ambayo inahitaji udongo uongezewe tabia fulani, especially wanaojenga miradi mikubwa kama tulivyoongelea ya ujenzi wa barabara, reli, madampo yale huwa wanaweka zile liners ili ule uchafu na kemikali zake zisiingie kwenye udongo zikaenda kuharibu vyanzo vyetu vya maji kikemikali. Na bidhaa nyingi zaidi tungependa utembelee uje kuona. Kwa kifupi, Nabaki na bidhaa zisizopungua 4,000. Lakini bidhaa yetu kubwa sana ambayo pia Watanzania wengi wametujua kupitia bidhaa ni bidhaa yetu ya vigae. Na tunaposema vigae tunamaanisha tu ni ule muonekano wa vigae, lakini sio vigae per se. Kwa kifupi ni bati lililowekewa, siwezi kusema virutubisho mbalimbali, lakini liliongezwa uimara na juu likawekewa nakshi ya miamba asilia. Na hivyo vigae vinajulikana kama Decra. Decra Roofing Systems ni vigae ambavyo vinatengenezwa nchini New Zealand. Waingizaji wa vigae ni wengi nchini, lakini imekuwa ni ngumu sana kupata vigae ambavyo vinaweza kukabiliana na hali ya tuliopo ya mwambao. Katika kubaki Tanzania pia ni fursa mojawapo, kwa sababu hata Tanzania nzima hatujaenda mikoa yote. Tunachofanya, tumetengeneza fursa ya Mtanzania mwenye hardware ambayo angependa kusupply bidhaa zenye ubora aje Nabaki Afrika atuambie kwamba ana nia hiyo, na sisi tunamwezesha, tunampa marketing materials na tunaweza kumpa mabana tukamwambia kwamba hapa panauzwa bidhaa za Nabaki Afrika. Na hiyo ni fursa kwa Watanzania wote. Kwa ni wao tu kuja kwetu na kutuambia wana nia hiyo, basi tunawapa baraka zetu na tunawasupport, maana hizo materials zote tuna uwezo wa kuwatumia na wenyewe wakauza. Na fursa nyingine kwa Watanzania ni tuna programu yetu ya mtaalam ambayo imelenga kuwatoa mafundi katika kiwango cha kawaida kuwapeleka kwenye level ambayo tunawaita mtaalam. Maana kama mlivyozoea, mtaalam ni mtu aliyebobea kwenye fani yake. Kwa hiyo tunajua kwamba sawa, umeenda shule, umejifunza, lakini siku zote kuna vitu ambavyo unaweza ukajiongezea. Na sisi tumeanza na uwekaji wa bidhaa zetu, au niseme installation, kwamba tunauza bidhaa zenye ubora, lakini tungependa pia mtu anaenda kuziweka au kumwekea mteja awe pia anajua ubora huo na anajua kuziweka kisahihi. Maana bidhaa ambayo ni bora isipowekwa sahihi bado haitaonekana. Sasa kwenye program hii ni mafundi wa Kitanzania ambao tayari walishasomea kwa level zao wenyewe, lakini wanakuja hapa tunaongezea ujuzi kwenye hiyo fani yao. Tunawapa na nyenzo zingine ambazo tunawapa, kwa mfano tunawapa masomo ya kibiashara kuweza kuboresha utendaji wao. Unaweza kukuta fundi anajua kazi yake vizuri, lakini sasa ile kazi yake ni biashara pia.
Fikiria, jiongeze, KibiasharaZaidi.